Hospitali yetu sisi ya Aga Khan ni miongoni pia mwa the best hospitals in Tanzania, kwa sababu nakumbuka pia hata wakati wa COVID stories zilikuwa nyingi sana mtaani kama bora mpeleke Aga Khan, bora mpeleke Aga Khan. Kwa hiyo manake ni kwamba neno hilo mgonjwa anapata confidence kwanza, lakini zaidi anajiamini katika hilo pale anapoona kwamba amepelekwa kwenye hospitali ambayo yeye anadhani atapata kuwa handled careful. Kwa hilo pia mimi nawashukuru sana na pengine tuwapongeze na namna pia ambavyo mnamuunga mkono Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jambo la tano, Mheshimiwa Rais pia anasisitiza masuala ya medical tourism. Wiki chache zilizopita tulikuwa na mkutano mkubwa sana wa Human Capital Forum in Africa ambao marais almost wengi wa nchi za Afrika walihudhuria mkutano huu hapa Dar es Salaam. Na moja ya jambo ambalo lilikuwa ni unique ni kwamba Tanzania miongoni pia mwa nchi za SADC, lakini pia miongoni mwa nchi za Afrika, ni miongoni mwa nchi ambayo imekwisha piga hatua sana katika masuala ya afya. Na kwa mantiki hiyo tumeona pia baadhi ya vyumba hapa, tumeona ICU, lakini pia tumeambiwa kuna CCU. Chumba kimoja tu cha ICU ambacho tumekiona ni chumba ambacho kwa kweli unaona kabisa kwamba kina invite, ni kama chumba ambacho kina encourage tourism, kina encourage mtu kuja kuona kuna kitu gani hasa. Kwa hiyo jambo hili tulichukue na kwamba tuendelee pale tunapopata ahueni na sisi tuendelee kujitanua zaidi. Na jambo la sita, tumejifunza modo ya infrastructure zilizopo Aga Khan, na pengine ni modo ambayo kama tunaweza na sisi kama serikali tukaiadapt, ni modo moja inaweza kuwa nzuri sana. Kwanza tumeona namna gani maeneo yenu yakiwa very smart. Nafikiri mnadhani mnaweza kuwa mmeangalia maeneo ni masafi sana kiasi kwamba inaonyesha kabisa kwamba watu walioko kwenye maeneo hayo wanajitambua vizuri. Kwa hiyo, lakini jambo la pili tumejifunza namna mpangilio wa vitu kwa ujumla wake ulivyo ndani ya hospitali. Kwa sababu kuna wakati fulani pia mpangilio tu wa vitu huwa inaweza pia kuwa ni tiba kwa mgonjwa. Na wakati fulani mgonjwa anapoingia anaona mavitu ya ajabu ajabu, anaweza kazimia hata kabla hajafika kwenye hatua ya utabibu. Akimwona daktari amejaa damdamu muda wote, mgonjwa anaweza kaamka isiyo akaanza kukimbia, bora akafie kwenye maji kuliko kwenda kufa kwenye mikono ya daktari. Kwa hiyo hii ni somo kwetu kama serikali kujifunza vizuri. Nihitimishe tu kwa kusema Aga Khan pia pamoja na kwamba ni hospitali kubwa, lakini kwamba imejitahidi sana kutengeneza centers nyingi katika mikoa. Lakini na hapa hapa Dar es Salaam ni kwamba wana vituo vya huduma vingi sana kabla hujaifikia Aga Khan Center yenyewe ambapo tupo leo. Kwa hiyo kuna accessibility, lakini mimi pengine ningeendelea kuomba zaidi na hata affordability, kwa maana kwamba watu waweze kuaccess services, lakini pia services nyingi au services na upatikanaji wake pia ziendane na affordability. Kizazi chetu kingi cha Tanzania ni kizazi ambacho bado kinaamkaamka hata kwenye masuala ya matumizi ya bima za afya. Mtu yupo tayari pengine kunywa bia mbili mbili kila siku, lakini kuto kwenda kukata bima ya afya. Bia mbili ukinywa kila siku kwa siku moja shilingi 5,000, maanake kwa mwezi utatumia shilingi 150,000. Na kwa mwaka utakwenda zaidi ya shilingi almost 1,800,000. Na kama hivyo ndivyo unaweza ukakata bima yako even half of that price, ukaja pengine kwenye 800,000, kwenye 700,000, na ukapata matibabu yako vizuri. Kwa hiyo ni encourage kwamba watu waweze kukata bima za afya, lakini zaidi wajue kabisa kwamba Aga Khan Hospital pia inatengeneza kituo kikubwa kwa kushirikiana na hospitali ya Ocean Road, ambacho it is expected kwamba up to April of next year pengine wanaweza kuanza shughuli hizi ambazo ni za kansa. Na inasemekana pia kwamba watatibu pia both kwa yule mwenye bima afya na yule pia asiye na bima afya. Kwa sisi tuwatakieni kila laheri kwamba huduma hizo zitakapokuwa zimeanza, basi kwa kweli ziwe na mchango mkubwa wa kusaidia Ocean Road na kusaidia pia huduma zingine zilipo.
Hapa tumekuja na watu wa DAWASA, hatujaja nao kwa bahati mbaya. Tumekuja na watu wa TANESCO, tuliwaambia watu wa TANESCO pia, tumewaambia watu wa TRA. Zote hizi ni taasisi ambazo zinaweza kuwa ni taasisi kwamisha kama zisipojitambua. Hospitali kama hii yakosekana maji ni janga. Hospitali kama hii ukosekana umeme muda mwingi utasababisha uendeshaji wa hospitali uwe ni gharama kubwa kwa kutumia majenereta, wakati pengine ungetumia umeme ambao pengine sio gharama kubwa. Lakini pia watu wa TRA kwa maana ya makodi kwa ujumla wake. Nakumbuka huko nyuma kulikuwa kuna mambo ya charitable na vitu vingine vya namna hiyo. Sasa nafikiri TRA tumekuja nao pia waweze pia kujua kwamba hospitali kama hii ikiwa disturbed tu kwa namna fulani, unaweza ukajikuta ghafla umeua watu wengi sana kwa jinsi ambavyo tumeona. Kwa ni muda mwafaka chombo kama TRA sasa kukaa mara kwa mara na management ya taasisi kama Aga Khan na zingine za namna hii, ili angalau basi masuala ya kikodi yaendelee kuwa katika mfumo rafiki na si mfumo wa nguvu ambao unaweza kudisturb uwekezaji kwa ujumla wake. Na agizo langu la mwisho kwa katibu tawala wa mkoa, kwa kuwa tumetupo naye hapa, hospitali moja, jambo pia ambalo huwa linaleta relief pia hata kwa wagonjwa ni mandhari. Tumeangalia huko nje, tumegundua nyasi katika viunga mbalimbali zimekauka. Sasa wenzetu pia wameleta ombi kwamba ni vizuri pengine kama sisi tutakuwa tumeshindwa, na kwa kweli tumeshindwa, basi wenzetu waweze kufufua bustani hizo ili ziwe na mandhari nzuri kwa wagonjwa wanaofika, lakini sio tu kwa wagonjwa, hata kwa wengine wanaotembelea hospitali katika kujifunza na vitu vingine vya namna hiyo. Kwa hiyo pengine uwasiliane mapema na watu wa TANROADS ambao ndio wanamiliki roundabout hii ambayo iko hapa pembeni, lakini pia na watu wengine wanaohusika katika hii fukwe ya bahari, ili pia baadhi ya sehemu wenzetu wa Aga Khan waweze pia kutumia kwa maana ya ku beautify, ili angalau mandhari yetu iweze kuwa nzuri. Basi na mwisho kabisa, waandishi wa habari, sasa mkawe mabalozi wazuri kwa mlichokiona. Maana yake mnaweza mmekuta ICU iko tupu, nyinyi mkaandika kwamba wagonjwa wa ICU waikimbia ICU ya Aga Khan. In fact our message here ni zaidi ya hiyo ambayo mnaweza kuitoa, lakini kikubwa itangazeni Aga Khan kwa namna ambayo mmeiona. Ni hospitali ambayo inafanya kazi nzuri, ni hospitali ambayo imerecruit very professional, na leo mmeona presentation imefanyika na akina mama pale, almost 8 of them, na presentations zao unakuta kabisa ni tangible, it holds water, inaonesha watu wako confident na kitu ambacho wanakizungumza, lakini inaonesha kabisa kwamba watu wako well equipped na knowledge ya kitu ambacho wanakiwasilisha. Lakini mwisho inaonesha kabisa kwamba hospitali imewawekea uwezo pia wa skills and knowledge na training mbalimbali ili waweze ku-update na technology na vitu vingine vya namna hiyo. So that's what we expect you to report na kuifahamisha dunia kwamba sasa katika nyanja, katika huduma nyingi ambazo pengine zilikuwa zinafuatwa India na sehemu nyingine yote duniani, sasa it is almost available here in Tanzania.